Ndio, lakini angalau gharama ndogo tuweze kuirudisha ili mpango wetu na sisi uweze kwenda. Sasa hili ni la kwenu kama watendaji, kaliangalie, lakini hili azimio hili nalitaka mlitekeleze mara, kwa sababu sisi kama wizara inaonekana tulishawapeni go ahead. Sasa msisuesue katika utekelezaji, anzeni na private hospital, nadhani na ile itatupatia uzoefu sasa wakuja katika vituo vyetu vingine vya umma, mfumo gani tuanze kuweka kwa ajili ya kutoa huduma damu. Lakini hii miaka 15 imeshatupatia uzoefu wa kutosha, lazima na sisi angalau tuweze kurudisha hizo gharama. Kwa hiyo hili nilitaka niliseme ili na nyinyi niwapongeze kwa kazi ambayo mmeendelea kuifanya pamoja na changamoto mlizonazo. Mko vizuri, hongereni. Na sisi kama serikali tunaiona, na ndio maana nimesema kwamba mpango wa taifa wa damu salama kwetu ni mpango wa mkakati. Mlikuwa na changamoto ya watumishi, tumeongeza watumishi 24, angalau imefilifili hizo gaps ambazo zilikuwepo. Hivi vifaa ambavyo na mimi nimekuja kuvitembelea ni mkakati wetu kama serikali. Najua siku za nyuma upimaji wa damu ulikuwa ni changamoto kubwa sana, na watu wetu maabara walikuwa wanafanya kazi kubwa sana, lakini sasa hivi tumewaleteni mashine za kisasa mpya kabisa. Swala sio upya, swala ni matumizi ya mashine hizi. Kwa hiyo wote ambao mmekuja kwenye mafunzo haya, naomba tujifunze kwa usikivu mkubwa sana, lakini pili, tutunze mashine hizi. Nisije nikasikia zimekorofisha huko kwa sababu ya uzembe. Kwa lugha ya Gremwali tutashuka na mtu juu.